Elizabeth wa pili kuzikwa sasa, wajukuu wa Koitalel Arap Samoei aliyekuwa kiongozi wa jamii ya Nandi pamoja na wale wa mawaziri wake 23 waliouawa miaka 117 iliyopita wameitaka serikali ya Uingereza kuwapa fidia ya shilingi bilioni 150 kutokana na mateso na uharibifu waliopitia mikononi mwa wakoloni. Wajukuu hao wanalalamikia kutelekezwa na serikali ya Uingereza na Kenya licha ya kupigania fidia hiyo kwa miaka mingi. Moses Okech na taarifa zaidi.
Katika mnara wa ukumbusho wa Koitalel Samoei mjini Nandi Hills, wajukuu wa Samoei wamejumuika hapa tangu waliposikia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili na kukumbuka fika kwamba Samoei alikuwa kiongozi wa jamii ya Nandi mwaka 1990 hadi kuuawa kwake mwaka 1905, ambapo kichwa chake kilikatwa na kuchukuliwa na wakoloni.
As descendants of Koitalel point to the fact that there were enormous losses.
Many Nandi suffered physical injuries, psychological and psychiatric injuries due to forceful land alienation.
Wanadai ukoloni wa Uingereza ulipeleka wengi wa wakazi wa Nandi kupoteza maisha yao.
Tulivamiwa, tukachukuliwa kila kitu, hata nyumba ilichomwa na kila kitu.
Continued exploitation of the said land by British multinationals and foreign interests forced eviction from land in the native reserves.
Na wale waliohusishwa kwa vita enzi hizo na shughuli za serikali tawala hawakupata haki yao kama walivyostahili.
Poor pay and lack of compensation to former soldiers suffering in the hands of the brutal employers, limitation of their traditional homelands, redrawing of the boundaries which left much of the Nandi land in Kisumu and Kericho.
Aidha, wamedai kuwa walipoteza zaidi ya ng'ombe 16,000, mbuzi na kondoo 36,000, huku zaidi ya watu 5,000 wakipoteza maisha yao.
The cattle that were confiscated were more than 2,000 that were taken, and even the sheep and goats, all of them are worth around 3 billion.
Hasara hiyo ndio imewashurutisha kudai serikali kuwafidia.
That is why we are talking about a compensation of up to 150 billion Kenya shillings. This is not a joke.
Akizungumza mbele ya wanahabari, mjukuu wake Samoei Ambrose Tarus alisimulia yaliyopelekea kifo cha babu yake.
Mambo tu ya ambaye ni isiyoeleweka. Kumbe ilikuwa nataka tu ile grandfather atokee, ile kiongozi wa Nandi ambaye ilikuwa naongoza kolonial ilikuwa nataka wakati huo itokee, alafu inaua.
Wawakilishi wanahitaji serikali ya Uingereza kurejesha kichwa cha kigogo wao ambacho kilikuwa ishara ya taji la ushindi. Tarus kwa upande wake ametaka serikali hiyo kutimiza ahadi iliyowekwa kwa jamii ya Nandi.
Tunataka ile nashuka nachukua ushukani, basi apewe kitu ile ambaye ilikuwa natarajiwa mwanzoni kusema tungeakana.
Tarehe 19 Oktoba mwaka 1905 Koitalel alipigwa risasi na kufariki na Kanali Richard Meinertzhagen. Koitalel alikuwa kwenye harakati za upinzani kwa miaka 11 dhidi ya ujenzi wa reli ya Uganda kupitia kaunti ya Nandi. Kaburi la kiongozi huyo lililo na ishara ya kivyake kwa watu wa Nandi limetengenezwa kwa kuta ambapo alizikwa mwili bila kichwa chake. Moses Okech, Look Up TV.
Naam, jopo kazi la Power of Mercy linatarajiwa kukamilisha